Mimi naitwa Thelma Dhaje, ni meneja wa huduma ya simu ya mtoto 116 C-sema. Leo tunazindua poto ambayo tuseme tovuti kwa Kiswahili ambayo itakuwa inafanya kazi ya kuondoa picha za ukatili wa kingono mtandaoni. Ningependa kwanza nianze kusema kwa nini tumefanya iwe uzinduzi wa kutumia waandishi wa habari. Ni kwa sababu utandawazi unakuwa, teknolojia inakuwa, kuna mambo mengi ambayo yapo na watoto wetu wanazidi kutumia mitandao, ingawaje hatuna research ambayo inaonyesha kwamba ni watoto wangapi wako kwenye mitandao wanao access hizo mitandao. Lakini dunia inakuwepo mkononi, mambo yanakuwepo ni mengi, na hatuwezi kusema kwa sababu watu wetu hawana internet ama watu wetu hawajapata fursa kubwa kuweza kutumia mitandao basi tukae kimya tusiwaangalie watoto wetu. Kwa hiyo C-sema, TCRA, Wizara ya Afya, kitengo cha maendeleo ya jamii, tulikuja pamoja tukatengeneza kikosi kazi ambacho hiki kikosi kazi mwenyekiti wake ni serikali, sekretari tuko sisi na TCRA, alafu tuna wale ambao wanaendesha mitandao ya simu, Vodacom, mention wote ambao unawajua ambao wanaendesha mitandao ya simu. Wote tumekuja pamoja, tumeandaa kikosi kazi. Yote hii ni kuweza kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama. Mnaweza ukasema kwamba labda picha zinatumika zinazo wekwa kwenye mitandao ni picha za watoto, lakini wanaoziweka ni watu wazima. Watu wazima ambao wana warubuni watoto, wanawakatili, wanawafanyia ukatili wa kingono, wanawabaka na mwisho wa siku wanaziweka kwenye mitandao. Kwao ni furaha na ni kitu ambacho wanaona ni kitu cha kawaida, na wanajitahidi kadri ya uwezo wao ili watu wengine pia waweze kusupport kitu kama hicho na kukifanya kwamba ni hali ya kawaida. Kwa sisi kama sisi tunapinga ukatili wa watoto na tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania anakuwa katika mazingira salama. Kwa hiyo hii poto itakuwa kwa lugha mbili, itakuwa na lugha ya Kiswahili na itakuwa na lugha ya Kiingereza. Kama alivyosema mwakilishi wa TCRA kwamba Tanzania ni nchi ya 4 kwa Afrika kuweza kuwa na hii poto ambayo itajumlisha jumla ya poto 18 zilizopo duniani. Wenzetu Mauritius, Namibia, Uganda walishatangulia na sisi tumekuwa ni watu wanne kuweza kuwa na hii poto. Kwa hiyo ni fursa sana kubwa sana kwetu kama Tanzania na ni fursa kubwa sana kwa watoto wetu. Kwa hiyo ni lazima sisi kama wadau tupige makelele, watu waweze kujua, waweze kutoa taarifa. Unapokutana na picha yoyote ambayo unaona kwamba sio sahihi ya mtoto wa kike ama wa kiume, poto itakusaidia kuweza kutoa taarifa na mwisho wa siku zile picha ziweza kuondolewa. Kwa nini tunazitoa hizi picha mitandaoni? Tunatoa hizi picha mitandaoni kwanza kuwalinda wale watoto wakiwa wadogo, lakini pia kuwalinda unapokuwa watu wazima. Utajisikiaje pale unapo ulifanyiwa ukatili ukiwa mtoto, alafu baadaye unakuwa mtu mzima, picha zako zinaendelea kusambaa mitandaoni kwamba ulipitia ukatili wa kingono, kuna mtu alikubaka, kuna mtu alikufanyia kitu ambacho sio sahihi. Inakuathiri na mara nyingine inaweza ikaleta mtu hata akafikia kujiua, na hatupendi watoto wetu wafikie hapo. Lakini pia utakapokuwa unatoa taarifa kama hizo picha, kwa sababu unapotoa taarifa hizi poto wanaweza kufanya analysis wakazitafuta kwamba hizi video zilitengenezwa wapi ama chimbuko lake ni wapi, kwa sababu wale wanaozipost wanakuwa wana sehemu ambazo tunaziita host ambako wanakuwa wanazimiliki. Kwa hiyo utakapotoa taarifa ikaonekana kwamba ile picha ama ile video ilirekodiwa Tanzania, Internet Watch Foundation wana namna ambavyo wanaweza katafuta ile picha ilikorekodiwa na wakashirikiana na polisi, na ndio maana kwenye task force ama kikosi kazi cha poto ya mtoto tuko na watu wa cyber crime ya polisi na pia tuko na watu wa dawati la jinsia la polisi. Watawapa taarifa wale watu kwamba kuna video, lakini hii video inaonekana imerekodiwa Tanzania. Watawasaidia pia katika kufanya upelelezi na mwisho wa siku ikiwezekana wakachukuliwa hatua na wakafika mahakamani na kesi zikahukumiwa. Kama muona kwenye press release hapo tumetoa mfano wa kesi ambayo ilitokea Nepal. Walitoa taarifa, mwisho wa siku polisi wakahusishwa na taarifa zikachukuliwa na mtuhumiwa akapatikana na akafungwa miaka 12 kwa sheria za nchi yao. Hiyo pia linawezekana.